Hello guys, I hope you're good. I'm also good. Hasa hii ndio advantage moja ya kukua wapi? Ya kukua ushago. Kuosha gari ni sare. Kuosha gari, kuosha nduthi ni sare. You can see that guy from there. Huyo naye ameingia ndani ya maji kabisa, anaosha gari, anaosha pikipiki yake vizuri tu, clean and nice. Sisi na yeye tunaosha hapa gari yetu. Unafungua tu yani car wash yako on the river bank, on the riverside. Okay, so tumeosha gari. We are almost finishing and the plenty water is in plenty. Yani maji ni sare kabisa. So tumeosha nje gari na cheki limeanza kung'arang'ara kiasi. Something that is so nice. Okay. Usually nature provides everything ushago. Una get? Nature provides everything ushago. Then the green grass, it is so thick, yani thick. Hii maji haiwezi rudi kwa mtoni before ikuwe sieved off impurities. So by the time inarudi kwa mtoni tena ni safi. Then ule unaweza cheki haoshi na sabuni, anaosha tu na maji clean. So hiyo maji it doesn't get affected, yeah? So that is the advantage of what? Of kuosha gari in ushago. So hii maji it's in plenty. The water itself is coming from very far. We don't even know the source of this river. Okay, but ni maji mob. Aquatic life is not affected, okay? Ile maji inatoka hapo hivyo. Lakini si hapo, imetoka mpaka huko kwetu. Imepita hapa inaitwa Makanya. Ah, hapa inaitwa Msholanga. This one is called Msholanga because of the noise that is produced by the water. Kienda hii side hivi. Acha nionyesha kwa nini inaitwa Msholanga. Nijue hii kelele specific. That natural noise, that is what makes it be called Shiolanga. And this river is not seasonal. It runs out years. Since I was born, it has never stopped flowing. Okay? So it has been flowing for long, long. And when there is a lot of rains, it doesn't just go that direction the way you're seeing it going, that following specifically that stream. It usually goes past that stone and it produces louder, louder noise. So Shiolanga is like the crying, the one that cries, okay? So from here, this river serves this stream. This is a stream actually. So this stream will go and let me just walk slowly and be careful. So I think from afar you can see the deep calm waters. That is River Yala. Okay. So many other streams like this that are not seasonal do serve a lot of water. Maji mingi sana wanamwaga mitoni ndogo kama hizi. Okay, kuna mitoni mingi sana. Acha nitumie Kiswahili sanifu. Kuna mitoni mingi sana midogo midogo kama hii ambayo inaleta maji yake yote yanayakusanya yanaingia River Yala. River Yala, it has so many names depending na region yenye imefika. Sasa kama huku inaitwa Isiolo. Isiolo is the same river as River Yala. Only that as it continues to flow, different areas with different names. Okay? So hapa inaitwa Shiolanga. Wakati maji imepungua sana, watu wanapitia tu hapa, wanakanyakanyaga mawe, wanaenda kufanya fishing huko. Some big fish come from that river, okay? Serious big fish. They do come from that river. But you know this area watu sio fishermen na fisherwomen as per se. Mostly they depend on doing agricultural farming, stuff like that. So they are not fishermen, but there is a lot of fish within this river. Okay. So by the time hii maji inatoka huku kwa kumoshwa na gari na stuff, imepigwa imepigwa vizuri, imeenda imeoshwa huko. Okay.
So that's it, guys. You get a lot of free things. Then huku kuna free fruits as well. Trees, most of them producing fruits. It is just free. So this time round is not seasonal, but you'll find a lot of guavas. Like every bush you're seeing there, those are guavas. You just eat for free and nobody will actually come and ask you. You understand? So you just eat those for free. That is the beauty that comes with staying life off grid in our up country. We call it up country. Ushago, okay? So unapata vitu mingi sana free. Then kama kuna season ya mahindi, unaweza pita tu kwa mtu, unaona kama sasa wamepanda mahindi huko. Ukiangalia huko far end huko, everything you're seeing green there, most of it ni mahindi. So ukaenda kwa huyo mtu unaweza nunua mahindi ya 20, mahindi ya 30, na si mahindi moja. Okay? Sio mahindi moja. You can buy plenty of mahindis. Okay? So unaweza enda huko ama hata unaambia mtu, "Nichunie mahindi mbili tatu nikachome." Anakuchunia tu free. So there is a lot of things that come with advantage of actually moving to Ushago. And I intend, after I finished our project there, by the way, I actually intend to come and stay these sides because hakuna pressure. Kama sasa tungekuwa Nairobi, ungekuwa unaona. Ungekuwa unaona the traffic yenye iko hapa, magari mengi, or maybe so many cars ziko hapa zinaoshwa. Yani, it is chaotic. In the cities, it's always chaotic, chaotic, chaotic. But living in areas like this, you have that ambience, nice, just calm, good life. You're not in competition of living. You're not in competition of living. You're just living your life and you're enjoying every single day. But unfortunately, watu wa ushago hawaonangi, hao wanataka wa move to the cities where they think there is easy money, whereby later on, hata sisi wenye tulitoka tukifikiria the same, we just hope to get enough money to move as quick as possible out of the cities and come live this cool life where you get organic food. 99.99% is organic food. You don't get access to these breads, margarine and things like that. We just eat ngwashe, nduma, mihogo, mahindi choma, mahindi chemsha, maharagwe. Kama ni nyama unapata actually it tastes like meat. Nyama za Nairobi, kama zile ng'ombe pale, ng'ombe za Nairobi ukisikia zimechinjwa, they don't taste like cow. But these ones, they are just eating organic. Hizi utapata hata kwa hiyo shamba zimefungwa. Okay, kuna ng'ombe hapa. Kwa hiyo shamba zimefungwa. Don't be surprised to get that actually this land is not, that is not the owner. Okay, the owner of the land is different. So times like this unapata mtu anakuomba tu, "Naweza anika, naweza weka ng'ombe zangu huku zikule?" Nakwambia, "Ah, yes, weka tu zikule, nyasi isipotee." So that is one of the advantages of living in the ushago. Otherwise, guys, continue subscribing, continue hitting notification bells, okay? God bless you.